Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kijana mmoja ambaye anadaiwa kuwa ni mtumiaji wa dawa za kulevya aliyefahamika kwa jina la Faraji Bushiri amekutwa amekufa pembezoni mwa ukuta mmoja wa viwanda vilivyopo katika eneo la Keko jijini Dar es Salaam. Baba mzazi wa kijana huyu ameiambia Kurasa leo kwamba kijana wake alikuwa hajaonana naye kwa kipindi cha wiki moja kutokana na vitendo vyake, na ndipo leo wakati anapita katika eneo hilo akaona watu wengi wakishangaa jambo, na alipoangalia akagundua kuwa ni mtoto wake.
Mimi nimetoka kazini na kuja hapa nakuta watu wamejaa kuja kuangalia, kumwangalia, nimekuta mwanangu. Na huyu na kama wiki moja sijaona naye. Kwa sababu huyu ametoka jela juzi tu au ana wiki kama mbili au tatu hivi alikuwa jela. Kwa alivyorudi mimi sijaona naye. Kwa sababu huyu anakoishi na mimi tunaishi tofauti. Asikumtafuta kwa sababu mazingira yake ya kumtafuta haiwezekaniki, kwa sababu yule pale anatumia madawa. Kwa hiyo kumtafuta atamtafuta wapi?
Hivi sasa baada ya kusikia kuna mtu amekufa, tukaja hapa kumfunua, tukashuhudia kwamba ni mtoto anakaa kwenye maeneo yetu. Tukapiga polisi na polisi wanafanya utaratibu wa kuchukua mwili kupeleka sehemu inayohusika.
Mimi nimelisikia kwamba inasikitisha kama ni kijana mdogo sana, umri wake ni mdogo. Tulivyosikia kitu hiki tulifika hapa. Kuja hapa tukamuona, kuna mama akatoa mtandao akamfunika. Mpaka hapo ndo tumesubiria polisi wamekuja, wanafanya utaratibu wao.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam Mwalimu Hamisi Lisu amesema tatizo kubwa linalosababisha wanafunzi wengi kushindwa kufanya vizuri katika masomo ya hisabati na sayansi ni kutoandaliwa na walimu ipasavyo, na hivyo serikali itahakikisha inawajengea uwezo ili kufundisha zaidi. Afisa elimu huyo amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya siku ya hisabati, yani Pi Day, yaliyofanyika katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Elimu cha DUCE.
Kwanza tuna walimu ambao inawezekana pamoja na uchache wao, lakini hawajaandaliwa ipasavyo. Kwa hiyo sasa hivi tunachojaribu kukifanya ni kuhakikisha sasa walimu wachache waliopo tuwafanyie capacity building, waweze kufundisha vizuri haya masomo ya science na hisabati. Lakini pia serikali inajitahidi sana kuongeza idadi ya walimu wa science.
Hisabati ifundishwe kwa vitendo, ifundishwe kwa kuonyesha njia. Mtoto akipenda hisabati akiwa primary, kunako kwenda mbele ni kwepesi. Lakini asipoelewa primary, shule ya primary, na utakuta matatizo mengi yanatoka primary. Asipofanya hivyo ni matatizo makubwa. Hapa katikati miaka ya nyuma chama cha hisabati kililalamika sana, na mpaka leo tunalalamika. Kuchagua jibu sahihi katika hisabati katika primary akujengi.
Hisabati ni practice. Mwalimu anapofundisha darasani inabidi urudi nyumbani kutafuta materials mbalimbali ambayo unaweza ukasoma ukapitia yale maswali yote kutokana na ile topic ambayo umefundishwa darasani na ukaperform vizuri katika mtihani.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki umesema katika kipindi cha mwaka jana kuanzia Januari hadi Disemba umefanikiwa kukusanya chupa za damu 196,735 na hivyo kutofikia lengo la ukusanyaji wa chupa 230,000. Afisa uhusiano wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Bwana Rajabu Mwenda ameiambia Kurasa leo kwamba hali hiyo imechangiwa na mwitikio mdogo wa watu kujitokeza kuchangia damu, huku idadi kubwa waliojitokeza kuchangia damu wakiwa ni wanaume.
Bado tuna kazi kubwa ya kuendelea kuihamasisha na kuielimisha jamii kuhusu umuhimu wa kuchangia damu kwa hiari. Katika ripoti ya mwaka jana ilionyesha kuwa wanaume walichangia asilimia 80 ya damu tulizokusanya zilichangiwa na wanaume na asilimia 20 zilichangiwa na wanawake. Kwa hiyo utaona kabisa mwamko wa kina mama bado uko chini. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa la kuendelea kuhamasisha.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.